Strength, my song, and I shout for joy.
Karibu Sister Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Natumaini wote mmekuwa na wiki njema, wiki nzuri ya mafanikio katika Bwana, na mshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi kukutana mahali hapa, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo kama alivyosema moderator, leo ni sehemu yetu ya pili ya marudio ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba leo tufanye haraka haraka, tuweke muda mrefu wa discussion na maswali na majibu. Naomba wote tu participate please. Inaonyesha kiu na njaa yetu ya kulijua neno la Mungu na kumjua Mungu. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tuanze na quiz ambayo nitaifanya katika nani yenu, katika simu yako. Ukiangalia kama ni simu, kama ni nini, naenda kuilaunch. Haina maswali mengi, kwa hiyo ninaiachilia sasa hivi na ilaunch. Naomba ujibu maswali alafu tutafanya wote kwa pamoja. Natumaini yote mnaona sasa hivi katika simu zenu.
Swali, mimi naona maswali, natumia laptop. Naona maswali, kuna namba 1 mpaka namba 6.
Amen. Na wengine natumaini mnaona, au kuna mtu ana shida? Kwani kama watu watano ndio ambao wameweza kufanya. Basi naomba tuendelee kwa sababu ya muda. Swali la kwanza linauliza Stefano alijulikana kwa ajili ya nini katika Matendo ya Mitume 7? Watu wote wamejibu sahihi, watu 7 ambao walifanikiwa kufanya, wote 7 wamejibu sahihi ya kwamba alijulikana kuwa shahidi wa kwanza aliyeuawa. Mungu awabariki sana. Swali la pili tumesema ni invalid. Swali la tatu linasema Paulo alikutana na Yesu akielekea wapi? Watu 6 kati ya 7 waliojibu wamepata sawa kasoro mtu mmoja. Paulo alikuwa akielekea Dameski. Kuna mmoja tu amesema Antioki. Inawezekana ali press wrong. That's my assumption.
Mm.
Mungu awabariki wapendwa.
You are not, you are right, ni Deshi alikosea.
Roho Mtakatifu ni mmoja.
Amen, yes.
Namba 4, ni nini kilitokea kwa Kornelio katika Matendo 10? Mtu mmoja tu amepata. Watu wengine 5 wamekosea, wamesema alipokea Roho Mtakatifu kama mtu wa kwanza wa mataifa. Okay?
Eh. Mhm.
Filipo hakuwa wa mataifa, alikuwa ni Mjuu. Kwa hiyo swali la jibu lake aliuawa kwa ajili ya imani. Amen.
Mm.
Kwa hiyo ni Mjuu yeye, alipokea kweli, alipokea Roho Mtakatifu, lakini mtego ulikuwa ni hapo, ni wa mataifa au ni Myahudi, ni Myahudi. Okay?
Ndio ilikuwa very tricky question hiyo ilikuwa Rebecca.
Yes.
Hapo uliweka makusudi kali.
Kabisa, makusudi kali. Ni mtume gani aliachiliwa gerezani na malaika?
Petro.
Petro. Eke amepata mtu mmoja.
Eh?
Mmoja. Haiwezekani nimepata peke yangu.
Yeah. Yeah.
Haiwezekani. Mimi najua ni Petro, maana nilifundisha hilo somo, nimeandika Petro, nime press wrong button.
Labda spelling, ukikosea spelling kwa sababu nani?
Ah, basi hapa nimekosea sababu ninakumbuka nilifundisha hiyo, yani I'm like waga sisahau. Basi nimekosea.
Ama pengine umeandika Peter kwa sababu naamini Sister Rebecca hiyo sio system ya Geita.
Yeah.
Nimeandika Mtume Petro. Okay.
Okay, kwa sababu umeweka neno mtume, that's it. Yeah. Yenyewe ina read nilivyojaza.
Ah. Ah.
Yes. Okay. Mwisho wa Matendo ya Mitume tuliona nini? Nilikuwa nahitaji maswali za majibu zaidi ya moja. Multiple, okay.
Mm.
Uliweka moja.
Kwa hiyo watu wengi wamejibu Paulo ameuawa, watu wawili. Sio kweli, Paulo hajauawa katika kitabu cha Matendo.
Mm.
Aliendelea kuhubiri Injili
Aliendelea kuhubiri
Aliendelea kuhubiri.
bila kufu nini
Injili.
Nimekosa tena. Ai.
ya.
Ehe. Kwa hiyo Petro akihubiri Roma bila kuzuiliwa, sio Petro ambaye na mimi nimekosea, nitakiwa niseme Paulo, lakini at least mmeweka hiyo.
Nimekosa tena.
Paulo alihubiri Injili bila kuzuiliwa, ni kweli. Paulo alikuwa amefungwa, ni kweli.
That's it. Kwa hiyo ilikuwa majibu ni mawili hayo, Paulo na mimi nimeweka Petro, naomba mnisamehe. Lakini point ni kwamba mwisho wa kitabu cha Matendo ya Mitume hatuoni kifo cha Paulo. Hata kwenye Biblia hakikuandikwa exactly alina nini, ni habari ambazo zimeandikwa katika vitabu vingine vya historia wakati ameuawaje. Amen. Mungu awabariki sana kwa zoezi hilo. Sasa twende ile nani ya pili. Tayari naenda kuwapa nani kodi ya hii zoezi la pili, nayo maswali sio mengi. Tunaweza hii join my quiz. Kwa hiyo if you go to join my quiz, unaweza ukascan hiyo code au ukaenda nani kwenye group pale, nimeiweka hiyo nani link, ukiclick halafu unaweka hiyo code hiyo, then unaandika jina lako ili tukujue, tujue nani ni nani. Karibu, naona kuna mtu wa kwanza ameingia. Ni nani huyu? Ni msome. Ni Star atakuwa moderator, Sister Ayua. Okay, haya. Today the winner is Sister Radhia. Amen.
Yay!
Amen, amen. Sasa hebu tuyaangalie haya maswali. Swali la kwanza lilikuwa linauliza ni nani alimbatiza towashi. Mnamkumbuka yule towashi? Alikuwa ni Mwethiopia.
Filipi
Alibatizwa na nani?
na Filipo.
Na Filipo. Amen. So towashi alibatizwa na Filipo, kama hatukumbuki, hilo ndio lilikuwa swali sahihi. Swali namba pili, Lydia mwanamke aliyemwamini Yesu alikuwa ni mfanyabiashara kutokea wapi na alifanya biashara gani?
Alitokea Filipi na alifanya biashara ya katani na zambarau.
Yes, alifanya biashara ya kitani cha zambarau. Wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani walikuwa dash na dash usiku wa manane, ndipo milango ya gereza ikafunguka. Walikuwa wanafanya nini?
Mi nimeandika omba na kuimba,
Yes, walikuwa wanaomba na kuimba.
lakini imeniwekea wrong kwa sababu niliweka na
Okay. Kwa nini Anania na Safira walikufa? Kuna majibu yalitakiwa zaidi ya mawili.
walidanganya kwa kuficha thamani ya mali na kumdanganya Roho Mtakatifu.
Amen, amen. Paulo alisema ni heri kutoa kuliko
Upokea.
kupokea. Ni mji gani Paulo alihubiri hotuba maarufu kwa Wagiriki kuhusu Mungu asiyejulikana? Ilikuwa mji gani?
Ilikuwa ni Athena na nakumbuka na mimi ndio nilifanyaga hiyo topic.
Amen, amen.
Unknown God.
Amen, wapendwa. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa quiz. Tutaenda quickly kwenye ile nani, ili niwaache na nyinyi mseme yale ambayo mnayo moyoni, Mungu aliyoyaweka mioyoni mwenu. Niliweka ile topic kama moderator alivyokwisha kusema before, niliwapeni nani mwongozo ule tunaita ni mwongozo, kwa sababu mkija kwenye review bila kuwa na mwongozo tutakuwa tunaenda huku na kule huku na kule bila kujua tunataka kuongelea nini. Kwa hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume wiki iliyopita tuliangalia kitu cha muhimu kwamba mada kubwa ili katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anahusika katika kanisa la kwanza. Tukumbuke lile lilikuwa kanisa la kwanza. Kwa hiyo walimruhusu Roho Mtakatifu awaongoze. So kanisa la leo Roho Mtakatifu ni yule yule. Mimi kwangu binafsi naona kwamba mara nyingi hatumruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi, na Roho Mtakatifu hajilazimishi wala hatulazimishi. Yeye yupo tunapomwalau kwamba atusaidie, anatusaidia. Ndio maana anaitwa msaidizi. Namba mbili, tuliangalia ushuhuda wa Yesu Kristo. Tuliona jinsi ambavyo habari njema kuhusu kifo na ufufuo wa Yesu ilivyokuwa inahubiriwa kwa ujasiri Yerusalemu, Yudia, Samaria na hata mwisho wa dunia. Hawaku concentrate on other Vitu vingine ambavyo leo tuna concentrate navyo. Leo hii injili kubwa inayohubiriwa ni injili ya mafanikio, ni injili ya wengine tunaweza, kila watu wana nani zao. Unakuta kuna makanisa mengine wana concentrate kumhubiri shetani, wana concentrate kwenye kuhubiri nini. Yes, tunatakiwa tujue mbinu za shetani, tumeambiwa tusiwe wajinga. Yes, tunatakiwa tufanikiwe, lakini kama tunge concentrate na huyu Yesu, tukamjua Yesu, tukamjua Mungu, haya mengine yote ni package inayokuja kwa kumhubiri huyu Yesu. Na ndio maana neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kumshuhudia Yesu Kristo hata sisi wenyewe. Namba tatu, tumeona jinsi kanisa lilivyozaliwa na kukua kwa kanisa la kwanza, na tuliona jinsi ambao ili kanisa lilijengwa sana na mshikamano, maombi na mafundisho ya mitume, na walishirikiana hata katika mali. Ya nne, tuliona upinzani na mateso, kwamba mahali popote inapohubiriwa injili ya kweli, upinzani haukosekani na mateso hayakosekani. Na hapa ndipo inabidi kila mmoja wetu akae ajiulize, kama unapita scotch free, hamna upinzani, hamna mateso katika maisha yako, uko upande wa nani? Leo tunaenda kuangalia mada nyingine kubwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ilikuwa uongofu na ukombozi. Tumeona watu mbalimbali waliokoka, wa tabaka mbalimbali, mataifa mbalimbali waliokolewa. Tulimwona Sauli, Paulo ambaye ndio Paulo, Kornelio. Kwa hiyo ilionyesha jinsi upana wa neema ya Mungu wa ukombozi ilivyokuwa unaonekana. Kwa hiyo ninakaribisha contribution au swali lolote lile kuhusu uongofu na ukombozi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini vile vile unaweza ukalinki na siku ya leo sisi wewe binafsi imekuonyesha nini au imekufundisha kitu gani ili swala zima la uongofu na ukombozi. Karibuni sana.
Amen. Asante Mr. Rebecca. Jamani, tunakaribishwa kama alivyosema ni discussion. Kila mtu lazima atakuwa na kitu hapa. Yaani hakuna right answer. Yaani hapa naamini kila mtu ana right answer. Hii ni multiple question na kila mtu ana majibu. Kwa hivyo naomba niangalie hapa kwenye mikono. Okay, bado nasubiri mikono. Kuna Sister Lea, kuna Ayua, kuna Dr. Belinda, kuna Beloved Servant, kuna Bavika, kuna Desh, Immaculata, Modesta na Pam. Jamani, uongozi na ukombozi. Ngoja mimi nijibu nikisubiri.
Uongofu na ukombozi.
Mimi kitu ambacho nimejifunza katika hichi kitabu ni kwamba neema ya Mungu iko wazi kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu Injili initially it was meant for the Jews, lakini Jews walivyokataa ikapelekwa kwa Gentiles. Na kikubwa tunaona katika hichi kitabu chote hichi cha Acts ni kwamba neema ya wokovu imeachiliwa kwa kila mtu, it is not limited. Kwa hivyo mimi najifunza hivyo kwamba neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kila mtu, anybody come as you are, kwa sababu tunamuona Paulo alikuwa ni mtu ambaye huwezi kufikiria kwamba he would be saved and he would be forgiven. Kwa hivyo God forgives everything, come as you are. Amen. Haya, baada ya hapo mpaka saa hizi sijaona.
Amen. Basi kama hamna mtu, ngoja mimi niendelee. Ni kitu kingine ambacho mimi nadhani ambacho wote tumeweza kuwa tumejifunza ni kwamba kama neno la Mungu linavyosema kwenye Biblia, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Alafu kuna mstari mwingine unaosema kwamba wataendaje wasipopelekwa, na kuna mstari mwingine unasema watasikiaje? Yaani hao watu sasa watasikiaje sasa kama hamna watu waliopelekwa? Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba katika kitabu cha mitume tumeona jinsi mitume walivyotumwa na makanisa mbalimbali. Tunakumbuka kuna wakati sadaka zilikuwa zinakusanyika ili watu waende, kina Barnabas, kina Sila, kina Paulo, kina Petro walikuwa wanatumwa waende sehemu mbalimbali, na makanisa ndio yalikuwa source ya kusupport hiyo injili iende ili watu wakasikie. Kwa hiyo hiyo ni part 1 ya uongofu na ukombozi, kwamba hata sisi leo Tunaweza kushiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuhakikisha kwamba injili inapelekwa ili watu waokoke. Maana uongofu ni uokovu. Kwa hiyo ili watu waweze kuokoka na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Yawezekana mimi siwezi kwenda kule, lakini yupo mtu anaweza kwenda China, yupo mtu anayeweza kwenda wapi huko mwisho wa dunia, hata saa nyingine hatukujua hata kunaitwaje huko kwenye misitu ya Kongo huko. Lakini yote hiyo mimi natakiwa ni position myself na ni make up my mind kusupport injili iende ifike huko. Lakini hata pale pale nilipo na mimi vile vile Mungu ananiangalia ninahusika vipi na uongofu, nani uokovu wa watu wengine. Kwa upande wa watu sasa ambao wanaokolewa, tumejifunza jinsi ambavyo Mungu hana upendeleo. Na hicho ni kitu muhimu sana. Nadhani kuna mahali tulisoma kwenye hiyo act akasema kweli Mungu hana upendeleo. Alikuwa ni Petro wakati alipoonyeshwa wale wanyama, alikuwa anakataa kwenda kwa Kornelio, lakini ilibidi Mungu ampeleke. Lakini vile vile tunaona jinsi Paulo ilibidi akae gerezani ili aokolewe yule mkuu wa gereza. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anaweza akakuweka kwenye position ambayo kwako wewe ni mateso, lakini kumbe ni kwa ukombozi wa mtu ambaye Mungu alimwandaa kabla misingi ya ulimwengu kwamba huyo mtu ndivyo atakavyookoka kwa wewe kupitia kile. Kwa hiyo yale mateso ya Paulo yalisababisha mkuu wa gereza na wafungwa waliokuwa siku ile wapate kuona muujiza mkubwa wa gereza kufunguliwa na wao wakaokolewa. Kwa hiyo hicho nacho ni muhimu kwetu kwa kila tunapokuwa tujue kwamba pale pana sababu. Kwa nini niko hapa? Sababu kubwa iwe niko hapa kwa ajili ya Mungu. Amen. Ya sita, sababu nyingine, nani, theme nyingine ya sita katika kitabu cha Matendo ya Mitume ilikuwa upanuzi wa Injili kwa mataifa. Injili tukaiona inatoka kwa Wayahudi hadi kwa mataifa yote, ikiweka msingi wa kanisa la ulimwengu wote. Hapa Sister Daniela Dhia ndo amepaongelea. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tulianza kwa mtu wa kwanza wa mataifa alikuwa Kornelio. Kornelio alimpokea Yesu yeye pamoja na nyumba yake. Kwa hiyo wakawa wa kwanza. Baadaye tukaja tukaona Lydia. Lydia alikuwa na yeye ni nani tena, yeye alikuwa yuko Europe. Kwa hiyo wao wakawa wa kwanza, na naamini kupitia wao ingawaje mwanzoni tunaona palikuwa na misukosuko. Kitu cha kwanza ambacho kilimfanya Paulo akamatwe ni kwa sababu Paulo alikubali, alienda na mtu wa mataifa kwenye hekalu. Wale wakasema, unaanza kutuletea watu wa mataifa. Ndio contentions zilivyoanza pale. Lakini yote hii ilikuwa ni kazi kubwa sana walioifanya wa mitume wa kwanza na waumini wa kwanza ambao walikubali ku risk their own lives ili injili iweze kufika kwetu sisi wa mataifa. Ya saba, alafu nitakaribisha kama kuna nani. Tumeona uongozi wa Mungu katika safari za umisheni. Tumeona safari za Paulo na wenzake zinaonyesha jinsi Mungu alivyoongoza kueneza injili katika miji na mataifa tofauti. Je, tumejifunza nini tulivyoziangalia safari za Paulo? Especially Paulo. Petro hatukumuona sana akisafiri, lakini tulimuona Paulo alivyosafiri katika safari hizi. Ni kitu gani ambacho tumejifunza ambacho sisi tunaweza tukakichukua kikatusaidia sisi au kikawasaidia wengine, sisi tukawa sababu ya kuwatia moyo wengine wanapokwenda kwenye hizi safari za umisheni? Karibuni sana.
Amen. Naomba nimkaribishe Sister Ayua, ulikuwa na kitu cha kusema alafu tutakuja kwa Sister Pam. Malizia hiyo point yako ulikuwa unataka kusema and then Sister Pam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine kama maisha sema, lakini na nilijifunza pia kuona kwamba hata ukimtafuta Mungu kwa bidii unamuona. Hata pia Aisha sema na tunamuona pia Kornelio mpaka kupata wokovu pia alifanya juhudi katika kutoa sadaka na nini. Tunamwona pia yule wa kutoka Kushi pia alifanya juhudi na bidii katika kumtaka na kumtafuta Mungu na kweli akawa amepata wokovu. Na pia tunajifunza kwamba pia wakati mwingine tunapokuwa tukiwahubiri watu tunaacha kama mbegu, afu wenyewe watamtafuta Mungu kwa hiari yao. Nakumbuka hata mimi wakati hii mambo ya wokovu katika dini, kwa tu katika dini, lakini kwa sijui mambo ya wokovu. Kwa nikaanza kusikia tu habari za Yesu, Yesu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Sasa mimi kwa si hata sielewi. Nikasema ngoja nitie juhudi katika kujua hivi kweli Yesu ni Mungu kinamna gani yani. Kwa nilivyoanza kutafuta kweli kwa bidii, nikafanya juhudi katika kujua Yesu ni nani, maana nitaka kuanza upya nijue Yesu ni nani. Na kweli katika kufanya juhudi hizo za kutafuta kutaka ujue ukweli ndio nikawa nimepata wokovu. Kwa hiyo tusiache pia kuwa tunawaambia watu hata kwa mfano hao imani nyingine, hata wale waliko katika dini, tusiache kuwa tunawaambia hata habari za Yesu, Yesu, Yesu. Tumwambie, tuseme Yesu ni nani personal, na wenyewe watapata labda moyo wa kusema wamtafute Yesu na waweze kumjua, na wao watapata wokovu na nitakuwa nuru kwenye maisha yao. Asante.
Amen.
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 Amen. Haya, twende CEO alafu tutakuja Sister Immaculata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mi nimejifunza, nataka kuongelea umisheni, yani umisheni umisheni, yes, kama ulivyosema, safari za umisheni inahitaji utii wa hali ya juu, yaani utii wa hali ya juu, yani sio mpango tu wa binadamu. Ndio ni vizuri kupanga, lakini usifate mwongozo wako kibinadamu, fikra zako, yani fata Mungu anakwambia nini, kwa sababu definitely utakutana na changamoto, na ukikutana na changamoto, mimi I believe kama ni Mungu amekuongoza na umetii, atakusimamia. Tumeona Paulo alivyokuwa anakutana na changamoto ambapo Mungu anakuwa anamsimamia. Amen.
Amen.
Amen. Sister Immaculata.
Nilikuwa nataka niongezea hapo kidogo, nilikuwa nasoma kitabu cha John. John ndiyo Yohana, eh? Yohana 17 pale wakati Yesu akiwa na actually alivyokuwa anaombea his disciples, yeah? Kuna ule mstari wa 18 ambao unasema kwamba as you sent me into the world, I have sent them into the world. Kwa hiyo ni kwamba hii habari ya uinjilisti ni kwamba tumetumwa sisi wote Wakristo wote tumetumwa, na kama vile Yesu alipokuja hapa akawa anafanya ile kazi ya kueneza Injili, lakini obviously aliondoka akatuachia sisi. So it's not us. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya ile, hata mwenyewe kwamba aliomba, kusoma huko juu 15 anasema my prayer is not to take them out of the world but to protect them. Kwa hiyo tukiwa tunafanya kazi ya Mungu tuko under protection. Jesus himself prayed for the people that watakao kuwa wanaendelea Injili. Kwa hiyo we need to have that revelation kwamba hatufanyi kazi yetu, kwamba tumetuma, na yeye aliyotutuma ni mkubwa kuliko vitu vyote, na yeye atatuprotect hata kama anything bad will happen to us, it is for his glory. Kwa hiyo I'm just learning sema kwamba sometimes we need to find our own comfort zone, our own protection. It is not, yani sio kazi yetu, tumetumwa na yeye aliyotutuma atatuprotect. Kwa hiyo that's what I saw, hii scripture imekuwa kwenye nani, imekuwa fulfilled kwa Paulo na safari zake, na pamoja na matatizo yote aliyompata, but lakini injili haikusimama. Kwa hiyo nimejifunza kitu, nilikuwa najaribu ku relate hiyo kazi ya Paulo na what the word of God said about being sent. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Hapa naangalia sioni mkono mwingine, naomba na mimi nichangie kidogo nikisubiri. Kama kuna mtu pia anataka kuongea, naomba nimpe nafasi kwa sababu wengine hamwezi kunyosha mikono. Kuna mtu mwingine angependa kuchangia na kukaribisha? Okay. Mimi kitu kingine ninachojifunza uongozi wa Mungu katika safari ya umisheni, ninaona kwamba kazi tuliopewa the Great Commission, tumepewa kazi hiyo tu, twende tupeleke Injili. Na kikubwa pia ambacho najifunza ni kwamba Mungu amesema hajatuacha peke yetu, kwa sababu aliambiwa kwamba wasiondoke Jerusalem mpaka watakapopokea nguvu. Kwa hivyo tulivyookoka, tumempokea Roho Mtakatifu, tumepokea nguvu tayari, tumekuwa sent into the mission field. Kwa hivyo ninajifunza kwamba hatuendi peke yetu, kwa sababu hatuendi kutumia nguvu zetu wala akili zetu, tu rely na Mungu aweze kutusaidia. Yaani tumeshapewa nyenzo zote za kutupeleka. Na my takeaway katika hii ni kwamba naona kwamba umisheni wenzetu they were so passionate about umisheni. Kwa sababu kama kwa mfano kama tunaona kina Peter walipelekwa magerezani wakafungwa, lakini walipotoka the next place walipoenda ni huko huko kwenye temple kwenda kuhubiri. Kwa hivyo naona kwamba these people loved God so much, they were so passionate. Na mimi namuomba Mungu anipe hiyo passion, hiyo zeal kwa ajili ya kufanya hii the Great Commission. Na pia kingine ninachojifunza ni kwamba umishonari unaendana na discipleship, to mentor people, to train people wa kuweza ku take up the next generation. Sababu tunamwona Paulo kila mahali alipokwenda, alikwenda ku build the church, alitembelea, ali-encourage, alitrain people. Kwa hivyo na sisi pia, apart from just preaching the gospel, we also tunafundishwa pia kufundisha, kufanya discipleship, kuequip church kwa ajili ya the great mission iliyoko mbele yao.
Amen. Ngoja niangalie hapa tena kama kuna mkono mwingine. Sister Ayua karibu, alafu Sister Rebecca utaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na swali tu hapo kidogo kwenye mambo ya kwenda kuhubiri Injili.
Amen.
Tunaona wakina mitume Yesu aliwaambia wasubiri kwanza mpaka watakapo nani pokea nguvu. Na siku ya Pentekoste alivyojazwa Roho Mtakatifu na wakavikwa uweza, ndo wakaenda naenda nani kutangaza habari za Yesu. Sasa kwa sisi ambao labda ukuta ndo umeokoka, labda mfano labda umeokoka kwenye mambo tu ya mitandao, je, unakuwa kabisa, yani unashauriwa kwenda moja kwa moja kuhubiri Injili ikiwa labda bado hujajazwa Roho Mtakatifu au inakuwaje hapo? Kwa naomba kusaidia.
Je, kuna mtu yoyote anaweza kumsaidia Sister Ayua? Nadhani hapo inabidi kwanza tujiulize mtu anapokea Roho Mtakatifu wakati gani? Kwa sababu kuna maono au views nyingi katika kanisa sasa hivi. Ukipenda Sister Ayua nitakutumia nani Armstrong ambaye tulikuwa nani mtumishi wa Mungu Armstrong alikuwa akifundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Alinifungua nikaona mafundisho mengi yanayofundishwa na nadhani watu wengi mnajua kwamba the person Holy Spirit is the person ile ni, tunajua yule ni Mungu, lakini ndio Roho Mtakatifu ndio ambaye tumeshindwa kumwelewa kama kanisa even today, toka ana karibu miaka 2000 toka ameachwa na Yesu, lakini bado ni Roho Mtakatifu hatumwelewi anafanya vipi kazi, hatuelewi tunaye au hatuna. Kwa hiyo nadhani mara nyingi watu tunachanganya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu. Tukumbuke, mtakuja kuni correct kama nakosea, tukumbuke wakati wa Yesu kabla hajaondoka, Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawa residing on earth permanently. Tulikuwa tunamuona Roho Mtakatifu kuanzia kitabu cha sana sana nadhani kwenye Samueli sana ndio tutakuwa utamuona Roho Mtakatifu akija kwa manabii, no even not Samueli, hata kuna vitabu vingine ulikuwa unamuona ana nani anakuja kwa nabii, nabii ana nani anatabiri, alafu tena basi ikifika, yani walikuwa wanampata Roho Mtakatifu kwa kazi maalumu. Hata Daudi wafalme walikuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa kazi maalum, lakini kusema kwamba Roho Mtakatifu kukaa na mtu kama anavyokaa na sisi 365 days, 24 hours, 7 days a week, that was not the case. Kwa hiyo kwa pale ndio maana Bwana Yesu aliwaambia subirini mpaka mpokee Roho Mtakatifu. Lakini kwa sasa hivi mimi naamini mtu anapotubu dhambi zake na kumpokea Yesu, anapokea the whole package. Sasa kuna kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hiyo ni another stage ambayo mtu sasa pale ndio anapokea. Sasa unaweza ukapokea na vipaji vingine vyote vinafunuliwa pale, na kama hivyo wengine watanena kwa lugha, wengine anaweza asinene kwa lugha, lakini anajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kanisa watu wote tunaamini kwamba yani kama nadhani nitaituma hiyo tuende kuangalia na kwa nini walinena kwa lugha ile siku ya Pentecost. Nilishangaa sana, ni tofauti na nilivyowahi kusikia kwa mtu yoyote. Nakaribisha kama kuna mtu mwingine na nani nyingine. Kwa mimi naamini kama umempokea Roho Mtakatifu na umempokea Yesu, unapokea Roho wa Mungu. Kwa sababu kuna ule mstari wa Yohana, ngoja ni utafute ule mstari. Unasema huwezi ukamshuhudia nani Mungu kama hauna Roho wa Mungu. Huko nani wa Yohana. Kwa hiyo kama mtu anaanza kumshuhudia Mungu, anaye Roho wa Mungu. Na ndicho hicho kinachotakiwa. Lakini sasa je, huyo mtu ana ngoja one moment. Kama kuna mtu anaongea, ngoja niutafute mstari.
Yupo co-host na assume ni Pam ama sijui ni nani.
Okay.
Karibu.
Ni Joyce, sijachange jina, sorry. Yeah, nilitaka kumjibu Ayua kama ambavyo umemjibu Rebeka, ni kwamba tunapompokea Yesu straight away Roho Mtakatifu anakuja kwetu, maana tunakuwa tunaipokea ile nguvu, na kuna neno ambalo linasema mtaipokea ile nguvu atakapoajilia yule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata tunapookoka tunakuwa tumepata nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu ya kutuokoa.
Now, unaweza ukafikiria kwamba okay, labda kwenye swali ulilouliza kwamba hapo hapo unaweza ukatoka uanze kwenda kuzunguka kama Paulo alivyokuwa anafanya, lakini hata hapo hapo ambapo umeokoka una kitu ambacho kimekuconvince, ambacho kimekufanya ujue kwamba Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo bado unaweza ukaanza kupeleka injili kwa wale watu around you. Sasa tofauti inakuja kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze, ndo kama tuko hapa VBV, we are learning. Kwa hiyo tunapokuwa tuko sehemu kama hii, tunapata mambo mengine extra ambayo sasa yanatupa kama misuli zaidi ya kuweza kukutana na watu wengine ambao wanaweza wakawa na maswali mengi ambayo na sisi labda tulikuwa hatuyajui, lakini nina believe kabisa kwamba kuanzia siku ya kwanza unaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unapokea nguvu ambayo itakuongoza. Na unajua Roho Mtakatifu ni wa ajabu, kwa vile yeye anapokuja anakaa ndani yetu. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unavikuta unaongea kitu na sometimes you won't even know why umeongea, lakini ni Roho Mtakatifu anakwambia sema hivi, sema vile. Kwa hiyo ukikubali tu kuwa chombo kama chombo, yeye ndo atakupa maneno ya kuongea. Kwa hiyo unaweza nikasema wapo ambao waliokoka leo, kesho wakakimbia kwenda kuanza kunini kuhubiri Injili. As a result, wanaenda wanakomaa, wanajifunza zaidi na Mungu anawatumia. Mungu awabariki.
Amen.
Karibu Daima.
Nimeupata huu mstari wa ni First Corinthians chapter 2 mstari wa 14. Inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake hayo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo in essence ni kwamba the fact kwamba umempokea Mungu, umempokea Yesu, huwezi ukampokea kama Roho Mtakatifu hajakuongoza hapo. Haiwezekani. It's impossible. Ndio maana unaweza hata ukamkatakata mtu. Kuna watu wanakubali kufa kuliko kumkiri Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Roho pale hayupo kumconvict yule mtu kwamba Yesu ni Kristo. Umeona? Kwa hiyo tunampokea Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa anasema kwamba yoyote anayekiri mambo ya Mungu ni anaongozwa na Roho. Amen.
Haya, tunakwenda kwa Sister Ima alafu tutakwenda kwenye Samsung. Sijui ni nani huyu Samsung.
Naona point yangu Sister Joyce ameiongelea. Mimi nilikuwa nataka kumsaidia Sister Ayua ni kwamba kuhusiana na hiyo habari ya kwenda kuhubiri kwa wengine, kutangaza Injili, inategemea na kujua neno. Yaani saa nyingine hata uhitaji kwamba ujue topiki nyingi sana, lakini I'm sure kabisa kama umeokoka leo alafu Mungu anakupa ile kiu ya kutaka kuwahusisha na wengine ile nani, ile habari njema ambayo wewe imekuokoa, unaweza tu kaanzia hapa hapa. Unaweza tu kusoma hata ule mistari tu michache ambayo tu inasema kwamba okay, Yesu alikuja kufanya nini, kwamba Mungu alimtoa mwanae pekee yake, ila mwanae pekee, kila atakaye mwamini aokolewe apate uzima wa milele. Hivyo all that iko kwenye nani, kwenye scriptures. Kwa hiyo mimi I believe strongly kwamba pamoja na mambo yote, ile your personal relationship na Mungu kupitia neno, kupitia kusoma neno lake, you'll be surprised vitu ambavyo Mungu atakuwa na hata kama uko na hiyo kiu na uko tayari kutumika, you'll be surprised kwamba neno litakufungukia kiasi gani na wewe utakuwa able kushare hata kama ni mmoja. Amen.
Lakini hata hivyo Sister Ima, ni sio lazima hata uwe na neno, kwa sababu tunamkumbuka yule mama Msamaria. Mama Msamaria alitumia ushuhuda wake mwenyewe, akaenda akasema, njooni muone yule mtu ameniambia mambo yangu. Kwa hiyo mambo yako mwenyewe yanaweza kabisa yakamwokoa mtu. Kwa mfano, Mungu amekuponya, Mungu amekufungua kifungo, Mungu amefanya kitu fulani, yani kile kile tu, yani hata hujafungua Biblia wala kusema hata nani Yohana 3:16, kumwambia tu habari zako ni ushuhuda tosha kabisa wa kuweza kumfanya mwingine aweze kumpokea Yesu Kristo. Tukumbuke watu kupokea Yesu Kristo au kusikia sio kazi yetu sisi. Sisi kazi yetu ni kusema kile Mungu alichotufanyia au kile Roho anachotuongoza.
Amen. Hapo hapo kabla sijamkaribisha huyu Samsung, nakumbuka kuna yule jamaa pia alienda kusema na alivyoponywa na Yesu akasema, what I know, I was blind but now I see. Kwa hivyo hiyo ndio testimony yako, what God has done in your life. Kwa hivyo karibu Samsung. Na, next time naomba tuandikage majina please. Samsung karibu.
Asante.
Mimi naitwa Zipora.
Karibu sana.
Karibu.
Nimejiunga kwa mara ya kwanza leo. Nimepata linki kutoka kwa dada Jeni Nanza na ninashukuru kuwa pamoja na nyinyi.
Amen.
Nimejifunza vitu vingi, nimelipenda darasa. Naomba nisiongee mengi, nisikilize zaidi. Nitaongea siku nyingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen. Karibu sana.
Amina, ubarikiwe sana Sister Zibora, that is wonderful. Kwa hivyo pia kuna ile verse kwenye Bible inasema
Karibu sana.
Asante.
whoever has a son has a testimony. Kila kitu Mungu ameokoa, ametupa kitu cha kuanzia. Hayo mengine yatakuja baadaye. Amen.
Amen.
Sitaki kupreempt.
Ngoja basi tumalizie kwa ajili ya muda, alafu kama kuna maswali nani topic ya mwisho ambayo tumeiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tumeona umoja na ushirikiano wa kanisa. Tumeona mikutano kama ile ya Yerusalemu inaonyesha kanisa likijadili changamoto na kutafuta umoja katika Kristo. Mnakumbuka kuna wakati palitokea sintojua fulani hivi, wakawa ikabidi waende Yerusalemu kwenda kuuliza, na wale wazee wa Yerusalemu wakakaa wakakubaliana, wakatoa mwongozo, wakasema huu mwongozo ndio ukafanyike na hao watu wa mataifa waache kuitumikia miungu ya mingine na nini na nini. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo umoja na ushirikiano katika kanisa ni muhimu sana, na vile vile inatuonyesha kwamba mara nyingine tutatofautiana, sio kila wakati tutakuwa tunakubaliana yes, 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 yes. Na pale tunapotofautiana, issue ni kwamba tunafanya nini. We need to handle issues godly. Ndicho kitu cha muhimu mimi ambacho nimekiona. Kwa hiyo ninakaribisha na nyinyi mmeona nini kuhusu hili kwenye umoja, ushirikiano na katika kutatua changamoto katika kanisa au katika huduma.
Amen. Thank you, thank you. Haya jamani, karibu CEO.
Amen. Ni kama of course ni kama umeongea, lakini naomba tu nimekumbuka hii nani huu mstari tulisoma kwamba kwenye umoja, kwa sababu saa nyingine hata kwenye umoja wa kiroho kunaweza kukawa kuna tofauti. Nakumbuka Matendo 6, naomba niisome haraka, najua kuna muda umepita. 1 mpaka 7. Palitokea manunguniko kwa sababu ya wajane fulani kuachwa katika huduma ya kila siku. Mitume wakasema si vema wao kuacha neno la Mungu na kuhudumia mezani, bali wachaguliwe watu saba wenye sifa, wenye jina jema, wenye Roho Mtakatifu na hekima. Mitume wakaendelea kujitoa kwa maombi na huduma ya neno. Walichagua Stefano na wengine, wakaombea na kuwawekea mikono. Neno la Mungu likaenea, idadi ya wanafunzi ikaongezeka sana, na hata makuhani wengi wakawa waamini. Na tujaribu kusema hapo ni nini, hata kama mgogoro yani ule umoja katika Kristo, umoja mnakutana, ikitokea hata tofauti, ni vizuri mna baada ya kufuata mapokeo, labda mapokeo yanasemaje. Of course hamtajua kama ni mapokeo, saa ingine kunakuwa na mapokeo lakini watu hawajui kama ni mapokeo, sio msingi wa Kristo. Neno la Mungu linasema nini katika migogoro au katika huu umoja, inasema nini kuliko kufata mapokeo, sijui hii tunatakiwa tufanye hivi, babu zetu walifanya hivi, au kitu fulani kilifanya ilitakiwa iwe hivi. No, yaani mkienda na msingi wa Kristo, mkienda na neno, naamini kabisa Holy Spirit ataingia pamoja na maombi. Naamini kabisa Holy Spirit ataingia kutatua kama kuna mgogoro na kama kuna pando lolote ambalo sio lake, Mungu mwenyewe anajua, anaweza akalitoa kwa njia moja au nyingine. Kama kuna kurekebishana, Mungu ataingilia katika kurekebishana. Kwa hiyo cha muhimu ni kuomba kama walivyofanya kanisa la kwanza, kuomba pamoja, kushirikiana katika huduma na kusimama katika neno la Mungu rather than kusimamia idea ya mtu au mapokeo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Naangalia mikono hapa, sio ni mikono, naomba nichangie kidogo tu alafu nikuwa. Kingine ninachokiona ni kwamba ili kanisa la kwanza ninavyoona ni kwamba kulikuwa, nakumbuka kulipokuwa na changamoto, sikumbuki ni chapter gani, lakini walihitaji kwenda kulikuwa na wazee ambao waliweza kusema jambo concerning that. Kwa hivyo na sisi katika kanisa kunapokuwa na changamoto, kwanza yupo lipo neno ndio cha maana, yupo Roho Mtakatifu, na pia kuna wale ambao wako senior in the spirit wanatusaidia kuweza kama hao apostles ambao wali those key things ambazo zilikuwa ni changamoto walikuwepo kuweza kusaidia. Alafu na kingine pia ninachojifunza ni kwamba changamoto zipo katika kanisa, lakini the most important thing ni kwamba kama mlivyosema, what does God say about it? Na kingine ninachokiona ni kwamba hivi sasa kanisa limekuwa so much fragmented, tofauti na kanisa la kwanza. Saa hizi tunabaguana kwamba huyu pengine sijui ametoka dhehebu gani, ametoka dhehebu gani, but the most important thing ninachojifunza, there was unity in the spirit, there was love. Walipendana, walisaidiana, walishirikiana. Yaani hiyo ilikuwa ni love ambayo ilikuwa beyond, it went beyond borders. Kwa hivyo na sisi Mungu atusaidie tuone kama kanisa that unity ambayo Yesu alitaka tuwe na that unity, tuache kugawanywa na hivi vitu ambavyo havina maana, unless ni kitu ambacho ni contrary to the word of God, hicho ndio kitubague, but tuwe na that unity. Haya, naangalia hapa, sioni mkono mwingine, na kwenye chat pia hakuna kitu.
Amen. Je, kuna swali lolote wapendwa, kwa katika mambo yote tuliyojifunza katika chapter sorry, katika kitabu cha Matendo kuanzia sura ya kwanza mpaka 28? Kama mtu anaweza akasema tu hata yani mimi nimejifunza upendo, akaishia tu hapo. Kitu kimoja naomba wote basi tuseme, kama uweze andika pa kwenye chati, angalau tujue kwamba we are all in one boat. Ni kitu gani ambacho tumejifunza ambacho hatukijua? Mi kitabu, kusema ukweli, kitabu cha Matendo zamani nilikuwa sikijui hivyo. Kwa hiyo haya masomo kusema kweli yanasaidia sana, na sidhani kama ningesoma mwenyewe nyumbani ningeweza kupata yale ambayo Mungu amenisaidia kuyapata katika kikundi hiki cha VBV. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya VBV. Imewekwa kwa wakati na kwa majira kama haya. Mungu awabarikini wote, lakini naomba mtu yoyote mwenye chochote kile ambacho amejifunza, uwezi ukawa hujajifunza kitu chochote hapa.
Yesu asifiwe.
Karibuni. Amen.
Sister, okay, karibu.
Yeah. Kwa kweli
Twende, twende, twende.
okay. Yeah, kwa kweli kujifunza neno la Mungu ni vizuri kwa sababu tunaona Paulo alivyopitia mpaka kuhubiri, na sisi basi Mungu atusaidie tuwe na hiyo nia ya kuhubiri. Sio sisi hapa BB, kuna wengine hawana habari ya kuhubiri, unamhubiria hana habari, lakini Roho Mtakatifu aendelea atawabadilisha hao wengine ambao hawana nia, wanakuambia hana habari, hamjui huyo Yesu. Hata ukimwambia habari zake anakuambia mimi simjui, simjui, I don't know him. Sasa kama mtu huyo utafanyaje mpaka ile ajue? Ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio tunamwachia. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you Sister Lea. Kuna watu ambao wameandika, kuna mmoja ameandika, Sister Pam amesema amejifunza boldness in Christ. Sister Belinda anasema nimejifunza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Ni kweli tumeona jinsi wenzetu walivyomtumikia Mungu hata wakati wa mawimbi. Kitu ambacho nilitaka kukizungumza pointi moja hapo ni kwamba nimejifunza kikubwa ni kwamba sio kwa sababu Mungu amekutuma uende ukafanye kitu fulani alafu hutapata misukosuko. Misukosuko itakuwepo katika huko kwa kutumwa na Mungu, na Mungu anaweza akakubadilishia direction uliokuwa unaenda. Ndio hii Pam ameandika hapa, amejifunza kumsikiliza Holy Spirit, utii na imani. Ni kweli kabisa, usipokuwa na hivi vitu utafanya upendavyo wewe na sio anavyopenda Mungu. Vile vile amesema amejifunza, Sister Joyce anasema upendo wa kweli. Ni kweli tumeona wenzetu ambavyo walikuwa wanashare mali zao zote na wengine walikuwa wanawajali yatima. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo na sisi tunaweza tukaviapply katika maisha yetu na Mungu akatubariki sana. Kwa hiyo kwa sababu ya muda umekwisha, kuna mtu tena ameandika ameona nguvu ya maombi na umoja. Sister Ayua, ni kweli. Nakumbuka wale mitume kuna wakati walisema sisi hatutaacha kuomba na neno, wakachagua watu wengine ili wao waendelee kuomba na neno, na kusoma neno, kwa sababu vitu hivyo viwili ndivyo vinavyomsimamisha mtu katika imani na ndio linasimamisha kanisa au huduma yoyote. Huduma ambapo hamna neno au maombi inakufa. Mtu ambaye anaishi maisha yasiyokuwa na maombi na neno atakufa kiroho. Hiyo ni kweli, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alisema maneno ninayowaambia ni roho. Yaani yale maneno yale ni ya uzima, ni roho na uzima. Kwa hiyo pasipokuwa na neno pana mauti, pasipokuwa na roho pana mauti.
Pasipokuwa na uzima ni mauti, na maombi yanatusaidia sisi kulipenda ili neno, kwa sababu unaweza ukalipenda neno sana, lakini kama hakuna maombi utajikuta unalegea hata katika hilo neno. Amen. Sister Ima tena ameandika, amesema Mungu anatumia watu kutenda matendo yake makuu. Ni kweli, na Mungu anafanya kazi na watu, na sisi ndio vyombo vyenyewe. Kwa hiyo na sisi tukubali kama wenzetu walivyokubali kutumika kuwa vyombo. Sister Deshi anaandika kuamini neno na Roho wa Mungu bila kusita. Ni kweli kabisa, lazima tuliamini neno, kwa sababu neno kila siku linakuja. Je, tunaliamini? Na je, tunamwamini Roho Mtakatifu? Maana saa ingine unaweza kusema labda ndio mimi ndio nawaza hivi, bila kujua ni Roho anaongea na wewe. Amen. Kwa hiyo naona tuishie hapo, narudisha kipindi kwa moderator. Nadhani CEO labda una jambo la kututangazia tunafanya nini wiki ijayo na baada ya wiki ijayo. Amen.
Amen. Amen. Labda tumalize alafu ya, lakini ngoja tu nitangaze. Asante sana Sister Rebecca, Mungu akubariki sana sana kwa utayari wako na Mungu akumbuke sadaka yako hii siku zote za maisha yako na familia yako. Mungu awabariki wote kwa ushiriki wenu. Kwa hiyo kama tunavyoona tumepata neema ya kumaliza Matendo ya Mitume. Mimi mwenyewe nimejifunza kama ulivyosema Sister Rebecca, hata mimi ningesoma mwenyewe pengine kuna vitu na uhakika kuna vitu ambavyo hata nisingefunuliwa. Mungu awabariki sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo tumemaliza kitabu chetu. Next week tunaanza kwa neema ya Mungu, tumepata mwalimu atakuja kuwa atatufundisha kitabu cha Matendo, eti Matendo wa Filipi. Atakuja kwa wiki 5. Atakuwa na session 5, atatupeleka kila wiki kama kawaida. Kipindi kitaendelea muda ule ule, muda, siku zile zile za Jumamosi. Atasimama, anaitwa Mwalimu Makwaya, atatufundisha kitabu cha Wafilipi kwa pamoja. Kwa hiyo naombeni wapendwa, kila mtu akachukue kitabu cha Wafilipi asome, sio kirefu, tusome, itatusaidia zaidi. Ukisoma unakuja umeshasoma, hata mwalimu anakufundisha unaelewa zaidi. I believe that. Na kipindi kitakuwa kama kinavyokuwa, kitakuwa interactive. Lakini pia niwashukuru wote jamani, wasikilizaji, wachangiaji, Mungu awabariki sana sana. Wakati tunaomba, alituongoza leo Sister Kanana, aliingia akawa amechoka sana, lakini akasema naomba tu niingie kuomba, na nilikuwa nasikia sana moyoni kwamba tumuinue kwenye maombi, lakini as kipindi kinaendelea nimesikia tu pia moyoni, naombeni sana, nawaomba wadada, kabla hatujafunga tuingie kwenye maombi. Naomba tuwainue watenda. Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye upya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.